Huyu jamaa anajifanya Yesu wa Waluhya, anafaa akubali akufia hao Waluhya, kaa wako na dhambi ziishe, na hao watu hapo Tongareni kaa wako na dhambi pia wasamehewe. Si mambo na eti yeye ni Yesu na akubali akufe. Kwanza akitoka mafichoni anafaa ambiwe hiyo siku amefika, hiyo ndo siku ya Pasaka, achukuliwe asulubiwe. Hiyo ni mchezo, hiyo ni kaa kumtusi tu Mungu, ni kumudhihaki, hafai kutumia jina la Mungu hivyo hivyo. Tamani angekuwa pale Makueni hapo Ukambani, hata akuje siku gani, hiyo siku amefika ndo inaitwa Good Friday, anachinjwa na tungoje hiyo Sunday tuone kama atakuja afufuke ama aondolewe jiwe tutakuwa tumemwekelea na maisha isonge. So hakuna haja ya kumudhihaki Mungu. Hiyo ni kitu mbaya sana, hiyo ni kosa mbaya sana. Makosa kama haya alifanya Nebukadneza, akakula nyasi miaka 7, miaka saba, miaka 7 si miaka michache. So lazima pia huyo jamaa achukuliwe hatua, aache kuwekewa ulinzi, akubali akufe. Juu yeye anajifanya ni Yesu. Siku alionyeshwa kuwa yeye ni Yesu, angeonyeshwa pia anafaa akufe. Si ati oh, hafai kuchinjwa tena, alikuwa amechinjwa. Hiyo ni uongo, uongo mtupu.